أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Mada au nukta maudhui ambayo tulikuwa tuianze jana nikaigusia tu ni masala ya mukawinat al-usra, ni kina nani wanaotengeneza kitu kinachoitwa familia. Nikanena tukiangalia hawa wanaoitwa members, a'dha wa familia, twaweza kuwagawanya katika tabaka tatu. Kwanza kuna mukawinat asasia awalia, kuna wale wanaotengeneza familia wa kwanza wa kimsingi, hawa ndiyo nguzo za kwanza, bila ya wao hakuna familia. Naye ni azauju wazauja, ni mume na mke, ndio hatua ya kwanza. Pili, kuna mukawinat asasia thanawiya, kuna ziungo za pili ni za kimsingi, lakini zaja katika daraja ya pili, na hawa ni wale tuliowaita ni vijana, al-aulad, watoto wa kiume na watoto wa kike ambao ni matunda ya memba wa kwanza wa kimsingi. Tatu, kaziita ni mukawinatun far'iyya, sasa ni matandu na tawi zile, na hizi ziko aina mbili, kwa sababu ukirudi katika wale aina ya kwanza ambao ni mume na mke, mlango wao wa kuingilia ni ndoa. Wa pili ambao ni vijana, mlango wao wa kuingilia kwenye familia ni kuzaliwa, ni mimba na kuzaliwa. Kisha baada ya kupatikana hawa wawili ndio huwa wakifuatia. Ukimuoa mke ndio sasa kutakuja masala ya shemeji, ya mkwewa, mamezaa, au watu hufuata nini upande wa kuoa. Na pia ukizaa mtoto ndio hapo kutapatikana babu, nyanya, mjukuu, khalati, mjomba, shangazi, ami, hizo zote zinafuatilia mlango wa pili. Kwa hivyo hii tabaka ya tatu kuna wanaoingia kwa mlango wa kwanza wa ndoa kama wakwewa na mashemeji, kuna na wanaoingia kwa mlango wa pili wa ndoa kwa kuzaliwa wa familia kama mababu na wajukuu na maami na mashangazi na makhalati. Kwa hivyo sisi tukasema zitu muhimu za kuzisoma ni zitu zingapi? Ziwili peke yake. Kitu cha kwanza ni ndoa kama mlango wa familia, na kitu cha pili ni mimba na kuzaa kama mlango wa pili wa familia. Na nilizungumza jana kwamba sitaizungumza ndoa kwa maana ya ndoa, nataka tu kuzungumza ni sifa gani za kimsingi zataka zitegemewe katika mume kumtagua mke Na mke kumtagua mume ili kuweze kuwa na mafanikio kwenye familia. Tukija kwenye ndoa, baadaye nitazungumza masala ya mimba. Hakuna shaka kwamba katika sifa za kipekee za dini yetu ya Kiislamu, hakuna dini imezotilia mkazo kwa kina sana na kushajiisha na kushangilia masala ya ndoa kama dini ya Kiislamu. Hakuna. Rudi kwenye zitabu zote za dini, hakuna dini imezopendekeza masala ya ndoa, bali ukija ukitizama lugha ilizotumika wakati wa kuieleza ndoa, lugha mzito sana, zatisha lugha zingine. Mfano anavyokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifanya ndoa ndiyo sunna yake yote. Annikahu, sio alivyonena. Na neno sunna hapa halikusudiwi sunna kinyume na wajibu. Sunna inakusudiwa hapa inakusudiwa mwendo wa Mtume wote alokuya nao, majaa bihi Muhammad. Annikahu min sunna faman raghiba an sunnati. Mtume akasema ikiwa wewe utakuwa ni katika watu hawapendi ndoa, basi wewe huko katika mwendo wangu. Yani kwa kiasi hiki mpaka kuizingatia ni kinyume cha sunna ya Bwana Mtume. Pili, utakuja kuziona dalili mathalan zimeifanya ndoa ni nusu ya dini, mengine yote yaliyobaki, sala, saumu, haji, nini, zaka, ibada zote zimebakishwa kwenye nusu nyingine. Yani 50% ya dini yote imetukuliwa na tendo la nini? La ndoa. Man tazawaja faqad waqa shatra dini, atakayekuoa ashalinda nusu ya nini? Ya dini yake, nusu ya dini. Utapata baadhi ya hadithi za tuambia mtu aliyeoa ibada yake ni tofauti na mtu ambaye hayaoa. Baadhi ya riwaya zasema kwa 27 daraja, daraja 27 tofauti baina ya swala ya alooa na swala ya ambao hakuoa, baina ya saumu aliyooa na saumu ambaye hakuoa. Kithawabu kuna tofauti ya daraja 20 na ngapi? 27. Baadhi ya hadithi zimekuja zatuambia al-uzzabu aradhilul amwat, wale wasooa ndio wabaya katika watu wafao katika Uislamu. Baadhi ya riwayati zatuambia wengi watakao kuingia motoni ni wale ambao kwamba waitwao uzab, watu wasiokuwa na nini na wake. Hizi ni baadhi, sitaki kuzifuata zote. Nachotaka kukithibitisha hapa ni kuonesha jinsi ya dini imezosisitiza ndoa. Kwa nini ikasisitiza ndoa namna hii? Ni kushangilia tu tendo linalokwenda kufanywa na walioana, japokuwa ni tendo katika Uislamu limekubalika na laheshimika na la shangiliwa, lakini kiasi cha kuifikisha kwamba ni nusu ya dini, kiasi cha kufikisha kwamba ndiyo sunna ya Bwana Mtume yote, ukiiwata kama wewe hukufuata sunna ya nani? Ya Bwana Mtume. Yote haya yataka kuja kukuonesha wewe masala ya umuhimu wa kutengenezwa familia. Familia katika Uislamu.
Kwa sababu mlango wa kuingia katika familia ni watu kuoana, si kuzaana. Si kila mume apambanao na mke wakafanya kitendo wakazaa yaweza kuitwa ni familia. Familia ni lazima ipitie nini? Ndoa, watu waoane. Kwa msingi huu twafaa tujiulize suala hili, kwa nini twaoana? Barobaro yoyote ambao ataka kuinua hatua kwenda kuingia katika ndoa, yani aingia agonga mlango wa familia, na binti yoyote wakati anapoinua hatua kuolewa, ayue yeye avuka mlango wa nini? Wa familia. Wote wawili wafaa wajiulize suala hili, limadha natazawaj, mimi kwa nini naenda kuoa? Na binti ajiulize, mimi kwa nini naenda kuolewa? Kuna maswali mingi hapa yafaa tuyapekue. Mathalan, tukianza kwa mtoto wa kike, tegemea baadhi ya familia. Je, ni mbinu za wazazi wamepanga kunioza kukimbia jukumu langu na shari yangu? Ziko baadhi ya ndoa hufungwa kwa misingi hii hatari. Baadhi ya wazazi wamtukuzie kijana cha kike kama kaa la moto, wangojea yoyote atakaye kusimama kufanya nini? Kumuoa, wamtweshe naye ili basi azirike na kusitokee lolote yako. Kisha huja ukatiwa na zile mapambo mapambo ya kuhadaa watu, sijui mtu harudishi kheri, sijui venye yao harudishi kheri, harudishi kheri. Wewe kijana chako amekuja kutakwa, umekinai na mume ambaye atamuoa. Lakini hata kama ana upungufu ono, usirudishe kheri. Kurudisha kheri ni uovu. Ndizo zile ndoa zindao zikabasti mbele. Ni kwamba wao wamshishie ule kijana cha kike pale nyumbani, ima amewaemea kiuchumi kumuyea, au wana hofu asiyakawaitea nini izara yoyote. Kwa hivyo wamshishie, hungoja mtu aatame hayaltamka uzuri na mtaka humtunda, wakamfanya nini? Wakamtupia. Hivi ndivyo tutaoza watu? Hivi ndivyo tutatengeneza familia? Hakuna. Nakumbuka mwalimu wetu almarhum Said Hussein Mzee Mwenye, mara nyingi nikimsikia akiwaambia binti zake, hamukuumbwa kuolewa, hamukuumbwa kuolewa, mumeumbwa ni binadamu kama wengine, likitokea la kuolewa kama kwa mwanamume utaolewa. Kuna concept moja yatembea katika jamii zetu kwamba mwanamke ni kiumbe ameumbwa, kazi yake ni kufanya nini? Kuolewa. Mwanamume hufanya mambo yake mpaka akamaliza, akikamilika, akihitaji kuoa hufanya nini? Huoa. Na hizi ni fikra ziko za kwamba aloumbwa duniani mwanamume, mke ameitwa kumsaidia mume tu. Kila mtu amekuja na wadhifa wake. Ukinihitaji tutaoana, unihitaji sina muhimu kuoana. Sisi tumeelewana vizuri sana. Na wengi katika kuwalea watoto wetu wa kike twameza fikra hizi kwenye akili zao kwamba wewe target yako ya mwisho katika huu ulimwengu. Utasikia baadhi ya wazazi, mtoto wake amaliza form 4, kimwambia vipi atakwenda kusoma? Sasa someni nawe, si kesho utaolewa. Hey, amesoma mno kisha ameolewa. Yani Mwenyezi Mungu, khalaqtul jinna wal insa liyatazawwaju, nionyesha aya moya au dalili moya au hadithi moya imekuja kuonesha kwamba lengo la mwanamke au mwanamume kuumbwa hapa duniani ni kuoana.
Una pamoja na kwamba sikanushi fikra ya umuhimu wa nini wa kuoana, lakini umuhimu wa kuoana hauangushi umuhimu wa mambo mengine, hauangushi umuhimu. Kila jambo lina umuhimu wake. Elimu ina muhimu wake, ndoa ina muhimu wake, na wako wanawake kila aina. Na maneno haya na nikimsikia yeye mara nyingi akinena, kwa sababu akinena kuna baadhi ya familia na baadhi ya wanaume wana tabia ya uhasidi. Wao humtafuta ule kijana alopasi, wakenda wakamtaka kumtaka kumwatisha nini masomo. Wako walowata standard 7, mbona hamwendi kuwaoa? Utaona iko tabia sana hii. Wewe kijana bright uko katika pengine first year university, ati mara kumesimama mume tena hana nafasi tena, lazima atishwe masomo afanye nini? Shekhe yao katika dunia wanawake tele wewe, isipokuwa huyu tu ni hasidi wewe. Kisha muoe siku mbili tatu, mara usikia amefanya nini, amemwacha. Sasa hizi ni fikra ziko kwamba mtu wewe mwano umelipa, hususan siku hizi shekhe, wewe mwana umesoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ukitia na hisabu za sekondari, wewe pengine umespend 600,000, 700,000, pengine milioni kumsomesha huyo mtoto. Kisha mtu katikati atakwambia usirudishe kheri, uzitupe, kisha abaki la ilaha haulai wala ila haulai. Haya ndio maneno nikimsikia mara nyingi akiwahusia binti zake kwamba ikiwa mtu ana haraka mwambie ende akazengee mwenye haraka. Huyo ataka ndoa ya haraka, na maana ya kuvundika itavundika haraka. Na kama mtu ataka kujenga mambo kimsingi, mwambie akungoje mujenge mambo kimsingi. Hakupendi asoweza kusubiri mwaka mmoja. Huyo ushathibitisha hafai kuwa mume kwako. Upenda kuwa wazi katika vitu kama hizi. Anayekuja akaambiwa subiri mwaka mmoja akanena yeye hawezi, huyo ashathibitisha hawezi kuwa mwako. Yeye hawezi kusubiri mwaka mmoja, kukitokea mengine huyo atasubiri? Ndoa ni mambo makubwa ndani, mambo kuingiliana. Sasa ndugu zangu, hawa wazazi wamshishieo binti katika majumba kama kaa la moto, hungoja mtu atuwekano wafanye nini? Wamlishe. Hizi sio malengo ya kuoa wala kuolewa katika Uislamu. Dr. Muhammad Baqir al-Qurashi katika kitabu chake An-Nidhamu al-Usari fi al-Islam anena, aliuliza hili suala, limadha natazawaj, kwa nini tuoana? Akajibu, hal hiya muamara, ni mbinu min alwalidaini, kutoka kwa wazazi wawili, dabbaraha lilfatati litakhallusi min sharriha. Ndio maneno haya kaja akanikumbusha. Ni mbinu za wazazi wamepanga, wataka kukimbia shari la mtoto wa kike atupwe, apewe mtu. Ni business hii. Au almalali minha, au amechoka kutukua majukumu. Utasikia wengine, we huoni mkorofi wala haimume kukutaka, uketizie ni mkorofi tu ndani ya nyumba. Binti amesikilia miaka 20, 22 hayaolewa, wewe ushachoka kumuyea. Nani alomleta hapa duniani, wewe ama nani? Huyo ni kwa upande wa mwanamke. Au mtoto wa kike, hiyo ni kwa upande wa wazazi. Au kuna vijana wengine wa kike, fikra ya kuolewa kwao ni kukimbia mateso ya nyumbani na dhiki na zikwazo na kutaka freedom. Wako wengi huolewa na pengine yeye hana haja na ule mume, wala kwamba ampenda sana, ameiona ndoa ni sababu itamuondosha yeye wapi? Pale kwenye zikwazo.
Au atamani na yeye kwa lugha za kikwetu kwenda kupamba. Aona wanawake majirani toka wakaipamba, wanataka kupamba na wanawali sijui kwetu hawangii kwenye kupamba. Mimi hupiga mifano ili waweza kupata mifano mingi. Atamani na yeye kutia hina, atamani na yeye atamani mpaka mwisho. Kwa hivyo yeye akawa ana hamu ya kuolewa, ima kukimbia yale matatizo alionayo au kupata yale matamaniwa anayoyataka, ambayo yote hayo hayahusiani na mume aliyemtagua. Hayo ni maingilio ya ndoa ya kufeli min albidaya. Kijana wa kiume naye kwa nini aoa? Je, aoa ni presha imekuwa kubwa kwa marafiki zake na familia yake, kwamba saa zote kile amuonao mwambia huyaoa wewe, taoa lini wewe? Ameona presha imezidi na imekuwa sasa kwake ni kiungulia katika maisha yake, aona fadhali na yeye aoe, aambiwe ameoa kama wanaoambiwa wameoa. Au wengine kama wanaponena hata na sisi twende tukayazengee hayo mateso. Yaani kutoka mwanzo ana fikra kwamba kuoa nini? Mateso. Akwambia hata tukayazengee hayo mateso. Haya yote si ya sawa. Nafikiri sote tukubaliana na mifano wa haya mingi. Mimi ninachokitaka mimi ni kwamba ndoa yoyote itakao kujengwa kwenye misingi hii niliyoitaja au mfano wa hii niliyoitaja, hiyo ni ndoa fashil, na natija itatoa familia zilizofeli. Napenda watu wanifahamu sana, kufeli kwa ndoa haimaanishi kuwatana. Waweza wasiwatane walokwenda kuoana kwa misingi hii, lakini pia wakawa waketizie kwenye ndoa, si mume na mke, ni memba tu. Ziko ndoa kadhaa, aweza kuwa pengine mume ana sababu fulani zitamshika asiwate, mke ana sababu fulani zitamshika asiwatwe, lakini haimaanishi kila muwaonao waketizie pamoja ni mume na mke. Kuna watu waketizie pamoja kama watu huishi pamoja tu ndani ya nyumba. Na ile msione ni kitu rahisi hivyo, ile ndo yaja kuleta matatizo ya kukosekana mambo mingi yanayotakikana kwa familia, mpaka ikaathiri jinsi ya kulelewa watoto. Nitawapa mfano, na hizi nzito za kisaikolojia kiasi kikubwa sana. Mwanadamu ana tabia, wakati akiwa amekosewa na mtu amshindao nguvu, yeye hupenda kupunish walo madhaifu tini yake. Mfano, bebe, angalia siku moja nyumbani kwako, pengine umemkasirisha mkeo, uangalie vijana siku ile watakao kula mbachi. Shawahi kumwona mama mkali apiga vijana kwa kiasi sababu za kipuzipuzi? Ukifuatilia background, kumbe ni hasira zako, na ile huwa ni message wapewa wewe, ile huwa ni message wapewa wewe. Sasa wakati kunapokuwa relation ya mume na mke ndani ya nyumba haiko sawa, huenda ikareflect mpaka katika mazazi, malezi yakawa hayako, na ule kijana aonao yeye hupanishiwa kwa sababu ya kosa la babake. Usifikiri watoto hawaelewi, pengine hawajui kuyaeleza, lakini yapenyeza kwenye akili zao, na yule mtoto atakao kujengeka kwamba ajiona yeye huadhibiwa wakati wa makosa alofanya nani? Ni babake. Huyo ni mtoto ataingia katika maisha ya kijamii na concept hizo.
Na hiyo ndio itakuwa ni misingi inaopekesha familia, maisha yake katika jamii. Hili ni mfano tu mimi naona. Kwa hivyo si lazima nikikwambia ndoa imefeli kwamba watu wameatana, la, waweza kuwa hawakuatana, lakini kulipoingiwa kwenye ile ndoa, kwa sababu mume amekuja kwenye ile ndoa ana malengo yake, mke amekuja kwenye ile ndoa ana malengo yake, wote malengo yao si kila mtu hamtaki mwenzake. Ule mume amekuja pale ana mambo yake, na mke amekuja pale amechoka kuketi nyumbani kuteswa na kupikia watu, na pengine ana nduze humtesa, utasikia Mungu tampa na mimi mume ni sone na mateso haya. Kwa hivyo yeye mume kwake ni kumsonesha na nini na mateso yale. Kwa hivyo yeye maadamu ametoka kwenye yale mateso huko kwake, ukezie peke yake, yeye lengo lake si wewe, si wewe. Uislamu watuambia watu huoana kutafuta kitu kinachoitwa istiqrar. Ile nilozungumza jana, litaskunu ilaiha. Ndugu yangu, ukhti yangu, asikiao mwingine, ukiona ndoa yako haina utulivu, wakikosa kitu kinachotakikana kupatikana utulivu, rudia ajenda zenu za kuoana, kuna tatizo wapi? Rudia ni hisabu zenu. Haiwezekani. Kanuni ya kilimwengu na ya kijamii Mwenyezi Mungu amepanga, mfano udongo ukiwa wazi, ukiwa mzuri, ukatiwa na mbegu ilo salama, na mvua ikanyesha na mazingira, na hakukutokea walulu wakaila ile mbegu, mti utafanya nini? Utamea. Hii ni kanuni. Sasa wakati wewe unapokwenda kulima na mvua alhamdulillah imepiga, ukatia na mbegu zako, na baada ya muda ukaiona miche ifanye nini? Haitoki. Lazima urudie hisabu. Usinene buru haizai, utavunda kanuni ya Mwenyezi Mungu. Usinene ardhi haimei. Kanuni ya Mwenyezi Mungu, ardhi fanya nini? Kumea. Rudia hisabu zako za ukulima. Ima mbegu umeitia makosa, au hukutia mbolea, au hukufuata sharuti fulani za ukulima, ndio zikakupeka kwenye matokeo ambayo si. Kwa hivyo yoyote anavyokuja kuona kwamba ndoa imekuwa haimpi yale yanayotarajiwa yatoke, ni lazima wote wawili, mume na mke, warudie hisabu zao. Kuna mahali wamekosea, kuna mahali wamekosea. Ndoa sio utulivu peke yake. Ndoa ni mahala panapopatikana atakamul, kukamilishana. Mume ni nusu ya maumbile ya mwanadamu na mke ni nusu ya pili ya maumbile, na ndio wakaitwa zaujaini, ni kama ziatu ziwili. Kila kitu ambacho kiko na ziwili ziwili. Kiatu cha kulia peke hakitoshi na kiatu cha kushoto peke hakitoshi. Ni sharti zikutane zote ziwili ndio mambo yakamilike. Sio sawa watu wanapofikiria kwamba eti mwanamke katika haya maumbile peke yake ndo amuhitaji mwanamume. Hizi ni fikra, ndio hizi fikra zikatujenga kwamba mwanamke kazi yake ni kuolewa. Imekuja hapa mwanamume la aweza akitaka akaoa, asitake asioe. Mwanamke hawezi kuishi katika dunia hii ni mpaka afanye nini? Aolewe. Ni katika fikra hizi za makosa. Mwanamke lazima aolewe na mwanamume ni lazima aoe, ili kutimu ubinadamu wao. Na ndio nikawaambia nioneshani kipindi Mungu alimbakisha Adam bila ya mke alipomuumba. Hakuna nafasi baina ya kuumbwa Adam na kupewa nani? Mke. Uskun anta Wa zawjuka aljanna, akituonesha kwamba safari ya ubinadamu haiwezi kutembea bila ya kuweko nini? Mume na mke, ili wakamilishane. Naam, mimi kama mwanamume Mwenyezi Mungu ameniumba na ujabari. Mimi kama mume Mwenyezi Mungu ameniumba kulingana na nidhamu za kiuchumi za Kiislamu, ndio naimiliki mara nyingi. Mimi kama mwanamume ndio naoweza kuhimili kuangata zaidi magunia na nini. Aweza kuwa mwanamke upande huu ana weakness, lakini upande mwingine na yeye ana nguvu zake ambazo mwanamume hana. Hanani, kite alichonacho mwanamke. Wewe wampa pesa, mada, lakini yeye ana zitu za kinafsi aweza kukupa, huwezi kuzitia thamani kwa pesa zako zote ukazinunua. Akikufinika ile nguo ya rahma alionayo, ile nguo ya kite alichonacho, na akahutumia ule uke wake na zile hisia zake laini katika kukupoza wewe na katika kukumakinisha wewe, ni zitu waweza kuzikadiria kwa mamilioni, huzipati sokoni. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Mwenyezi Mungu amwambia katika suratu Duha, Mtume alikuwa maskini sana, alikuwa fakiri sana. Wawajadaka ailan faaghna, yatima, hana baba hana mama. Babake alikufa huko matumboni, hajazawa kama mwezi wa 6 mimba yake. Kwa matumboni mimba mwezi wa 6 babake amekufa. Akizaliwa akitoka kwenye matumbo ya mamake haoni mtu aitwa baba Mtume. Mamake akifika mwaka wa 5 naye, baadhi ya riwaya nena miaka 5, baadhi ya riwaya nena miaka 6. Mtume ameyewa akitoka nyumba hii akitoka nyumba hii, akitoka nyumba hii akitoka nyumba hii. Kufa mamake amtukuliwa na babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib naye akafa. Katoka katukuliwa na ami yake nani? Abu Talib, na mamake Imam Ali, Fatima binti Asad, mke wake Abu Talib, ndio alomuyea Mtume. Ndio alikuwa baba na mama walomuyea ni Abu Talib na nani? Na Fatima binti Asad. Mpaka miaka 25 Abu Talib hana kitu. Na Abu Talib katika matumbo ya Abdul Muttalib 12, Abdul Muttalib alizaa vijana 11, sijui 12. Alikuwa na vijana wengi Abdul Muttalib. Kisikia hao kina Abu Lahab, Abbas, sio Al-Harith, Hamza, wote maami zake Mtume hao walikuwa 10 na kitu. Walikuwa maskini wengi. Abu Talib akamwambia Mtume, sasa msika miaka 25 nenda kaanze kufanya kazi. Hakuna mpango huko nyumbani, sio? Ndo akamtia kwenye nini? Biashara, kitara zake, akaenda akapambana na Nana Khadija. Ndio mlango wa kutengeneza ndoa yeye na Nana Khadija. Angalia vile mwanamke anavyoweza kumpa mwanamume. Ghariba ajibu, Sheikh. Ni muhimu sana watu wasome kwa uzuri sana kile alichokuwa akikimiliki. Nana Khadija alitoa hisia zake zote, mali yake yote, heshima yake yote, uke wake wote akampa Mtume, mpaka akabaki sufur, hana chochote. Alikuwa ni milionia, ni katika wanawake ndani ya Maka huwekezewa chanda katika wale matajiri wa Maka. Ikafika wakati Nana Khadija akawa ni afqar nas. Baada ya si pesa tu, uangalie jinsi alivyokuwa akimtukua Mtume, si mke kumtukua mume, alikuwa kama mama. Fi baadhi riwayat, Mtume alipokitoka kwenye dawa zake, ametukanwa, ameudhiwa, amepigwa, akiingia ndani ya nyumba Nana Khadija alikimpakata kwenye mapaja yake na akimliwaza, na mpaka Mtume akitulia, akamrudishia chaji upya. Akitoka tena, akitoka kama simba katika moyo.
Ujasiri ule alikuwa akiupata, alikiupata kwa ngome ya nani? Na Khadija. Mwanamke ana nyingi, ana mambo mingi. Na ndio wakati ule kama tulivyoambiwa juzi katika hutuba ya Juma, Mtume alikuwa kila akiketi akimzungumza mpaka ashakufa. Alikuwa na ada akipata mtu kibuzi akitinda akitoa sadaka, thawabu zimwendee nani? Khadija. Kisha akimuhusia wale watu wake, kuna rafiki yake Khadija fulani mpekeeni, kuna rafiki yake lazima apekewe ile nyama. Baadhi ya wake zake akawa masala ya wivu, wakamwambia wewe huwati kumtaya kizere hoyo, ashakufa na Mungu amekupa mabanati sasa mabikra. Mtume akakasirika, akainuka, akanena, la wallahi, Mungu hajanipa badali ya Khadija. Tisia walioko hawatoshi wote kwa Khadija. Kwa nini? Asema Khadija aliniamini mimi wakati mui mzima wanikataa, ye pekee. Nilipokwenda kwake mtu wa kwanza kumwambia kama mke wangu mimi mmepewa utumi, Khadija alimwamini. Sio tu kumwamini niko na wewe, na alisimama kwa maguu yake mawili na kila kitu chake, akamwambia tutatangaza pamoja unayoamini. Si matezo. Kuna wanawake huenda tu kuambiwa na mumewe ameamua kusimama, akamwambia mimi hugura mpaka utakapokumaliza kura ndo tarudi. Simama tu kitu, hakuna mambo hayo. Mkeo akakwambia bana, mimi hugura ndo kwa mamangu mpaka mtakapokumaliza hayo. Maana yake mi masala ya kuitiwa magengi ndani ya nyumba na kupika majungu sitoyaweza hayo. Nenda kazenge nyumba uketi, ama toka hapa kazenge nyumba ufanye siasa mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 ukimalizika Agosti rudi ni mume wangu. Nana Khadija alipika majungu, na majungu yale yalikuwa yakipikwa kwa senti zake. Mtume hana ndururu. Mpaka walipowekewa zikwazo za kiuchumi miaka mitatu, kabila zima la Bani Hashim lilitengwa katika muji wa Maka, hawauziwi, hawanunui kitu, hawaolewi, hawaozwi, hawa wakatengwa, wakapekwa katika Shebi ya Abi Talib. Miaka mitatu senti za Khadija ndio zilikuwa zikiwalisha mpaka zikamalizika, wakala mayani na nyasi. Mpaka zilimalizika, wakala mayani na nyasi. Mwisho mwisho kuliliwa nyasi. Uislamu msiuone namna hii Sheikh. Watu walikula nyasi na mayani. Khadija, Mtume akasema la, aliniamini wakati waliponiiza watu, alinipa kila alichonacho wakati watu waliponinyima. Watu walikuwa wameninyima kila kitu, yeye akanipa kila kitu. Waiona vipi Nana Khadija aliweza kuibadilisha nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni kama pepo. Hakuna tofauti ilikuwa kwa Mtume kuweko peponi na kuweko nyumbani kwa nani? Kwa Nana Khadija. Kwa hivyo tunapokwenda kuoa, najua pengine mtaniambia ustadhi, lakini huyo ni Mtume na huyo ni nani? Nana Khadija. Naam, nakubali, na mimi ni mimi na wewe ni wewe. Lakini mimi nakwambia ikiwa wao walisikilia 100%, basi sisi hatuwezi kusikilia angalau 50%. Siku zote kielelezo, siku zote ukiambiwa mtu umfanye kielelezo chako ni ule akushindao ambao huwezi kumpata. Wa ila ukiwa wewe waweza kumpata na kumpita, huwa si kielelezo tena. Mmoja aliwakusanya wanafunzi wake, kiswa kiko cha nini? Alimuita wane, akamwambia mwanangu, wewe wasoma wataka kuwa kama nani? Kwa mwanachuoni wasoma wataka kuwa kama nani? Yule akamwambia mimi nasoma nitaka kuwa kama wewe baba. Akamwambia fana alaik, umekila umekila, walikuwa mimi ndio uswa. Yani umeweka target ndogo sana ya uswa. Nini baba? Amwambia mimi nilipokuwa nikisoma nilimweka Ali bin Abi Talib, ninena nitaka kuwa kama Ndio kaenda mpaka kafika hapa nilipofika. Tarobo sikusikilia. Ikiwa wewe umenitukua mimi, utapata robo yangu. Utapata robo yangu. Siku zote uswa, laqad kana lakum fi rasulillahi. Sisi tumeambiwa mtumi ndio tumfanye kielelezo. Kwani kuna mtu aweza kuwa kama mtumi? Uko mtu ufikiria yao? Kaweza kufika katika kiwango cha ilmu alionayo mtumi? Kufika kiwango cha ibada? Ikiwa Ali bin Abi Talib mwenyewe anena mimi ni kiatu kwa mtumi. Ali bin Abi Talib, babu madinati ilmi rasul, mlango wa elimu ya mtume. Yeye anena mimi, alipoulizwa akamwambia abdun min abidi Muhammad. Aliulizwa wewe nani? Akamwambia mimi ni abdun, mimi ni katika mtumwa miongoni mwa watumwa wa Muhammad bin Abdullah. Amina wewe. Na ukishuka tini, Imam Sadiq aswali aswali aswali, mwane amuona Imam Musa al-Kadhim katika baadhi ya riwayat ama ni maimamu wengine, au akimaliza kuswali mwambia netee yale makaratasi pale, aenda kutundiwa makaratasi, ayasoma, alia akitingisha kitu akifunga, amuuliza baba nini? Akamwambia waman yaqdiru ala ibadati Ali, ninajaribu kufanya ibada nifike Imam Ali, lakini nani awezao ibada alokuwa akifanya Imam Ali? Huyu ni nani? Imam Sadiq. Apigana kufika kwenye kiwango aweze kufanya ibada kama alivyokuwa akifanya ibada nani? Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Na ndio ule waliokuwa wakienda naye jihadi usiku wakimzengea akiwapotea, wakiwa na hofu. Wakatika kumzengea ule mmoja asema, nikaenda nikamdirika huko ndani ya tuka la mwitu pekee, amezishika ndevu zake huzivuta, na huku aigonga ardhi akilia, akiambia ya ardhu ghurri ghairi fa inni talaqtuki thalatha la ruj'ata fiha. Aiambia ardhi, nenda kamhadai mwingine, sio mimi. Mimi nimekuata talaka tatu, hatuna marejeo tena mimi na wewe. Allahumma salli ala Muhammad. Nimependa kuja hapa kumaliza usiku wa leo. Leo ndio siku yake aliouawa Imam Ali. Mmoja katika maprofesa wa Kijerumani Roger Garaudy asema, niliingia kwenye klasi nikitoa lectures nikifundisha philosophy. Mmoja katika wanafunzi wakaniuliza, na kusikia sana wamtaja sana huyu, alisilimu baadaye Roger Garaudy, na ana kitabu amekitunga, wamtaja sana Ali bin Abi Talib wewe, kwa nini wamtaja sana? Ni mtu gani huyu unaompenda kiasi hiki? Akamjibu yule akamwambia, mwanangu, binti yangu, nitakuuliza masuala ambayo ukiweza kunijibu utaweza kumfahamu ni nani Ali ibn Abi Talib. Akamwambia, mwalimu wangu, niuliza tafadhali masuala haya. Akamwambia, ushawahi kumwona mtu amepata accident barabarani, amepigwa na gari, amevundwa vundwa, ametupwa kwa hoko, ule uzito ulivyompata? Akamwambia naam. Akamwambia mtu huyo baada ya kupigwa na gari dafrau akarushwa kwa hoko, akavundwa vundwa, kichwa kitambulikani mbele na nyuma, akachukuliwa kipindi hiko hiko akawekwa kitandani, waweza kucommunicate na yeye? Bata masala kwamba atazungumza mambo yenye akili na hekima, waweza tu kuzungumza naye mambo ya kawaida? Ule akamwambia la. Akamwambia Ali ibn Abi Talib usiku wa leo alipigwa upanga huko katika sijda, upanga ulotiwa sumu uligawanya fuvu lake la kitwa pande mbili mpaka ukagusa bongo ule upanga. Yasemekana yule tabibu baada ya kuinuliwa pale kwenye kibla akapelekwa nyumbani, ule tabibu alikuja na utumbo wa kondoo, ndo zamani kwa wakitumia kupimia, akaupitisha kwenye ule mwanya, ulipotoka uko umeambata chembe chembe za bongo, akamzungukia akamwambia, ya Abal Hasan ausi, toa wasia. Hakuna. Siku tatu uko katika hali hiyo.
Alipigwa upanga usiku wa kupambaukia 19, akafa siku 21. Akatoa wasia, akamwamkua mwane Hasan, akamwamkua na mwane Hussein na wane wa kike. Wasia alouzungumza katika kipindi kile, Roger Garaudy asema wastahiki kuandikwa kwa mai ya dhahabu. Mtu uko katika hali hiyo. Kitu cha kwanza awaambia, alioniua huko wapi? Awambia tumemfunga. Awaambia hamuna ruhusa ya kumfanya kitu chochote maadamu niko hai. Nikiishi amri ni yangu mimi, nikitaka nitamsamehe, nikitaka nitamuua. Nikifa muweni dharbatun bidharba, pijo kwa pijo, wala musimteseni, wala musimuazirini, wala musimkashifuni. Na kipindi hiki mimi niko hai, hakikisha amekula mnachokula, amevaa mnachovaa, amelala mnapolala, na wala musimfunge cheni kwenye mikono yake na maguu yake mukamtesa. Roger Garaudy asema leo, ikiwa watu wataka kuzungumza haki za mateka, haki za mfungwa, haki za adui, haki utakao kumuita kafiri, haki mwito utakavyokuita, kuna zaidi na maneno haya aliyozungumza Imam Ali. Akaendelea na wasia wake akiwaambia, vijana zangu, kuna lidhalimi khasma walilmadhlumi auna, kuwani siku zote katika dunia yenu ni watetezi wa mwenye kudhulumiwa na ni mahasimu wa mwenye kudhulumu. Siku zote msikubali kuwa upande wa dhalim. Akaja akasema usikuma, akiwahusia sala, Qur'ani, mwisho katika maneno muhimu nene, wanadhmi usikum bitaqwa Allah wa nadhmi umurikum, na wahusia kumcha Mwenyezi Mungu na kupanga mambo yenu, organize. Katika maneno ya mtoka, damu za mturuzika, sumu imesikilia kwenye bongo, kichwa kiko pande ngapi? Mbili. Roger Garaudy amwambia mwanafunzi wake, ni binadamu gani atakaokuwa katika hali hii aweze kunena maneno haya, isipokuwa si binadamu wa kawaida, ni binadamu ambaye ana mawasiliano na sehemu nyingine. Allahumma salli ala Muhammad. Hizi ndio siku zake ambazo ameaga dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka zake. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.